Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, na wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Inavyoonekana Karima Story ni moja kati ya watu ambao hawaamini kabisa kwamba Kajala pamoja na Harmonize wamepigana chini.
Hivyo kwa upande wako unachukuliaje hii swala? Unaamini 100%?
Mimi siwezi kutoa majibu mpaka nione kitu live.
Kwa maana yake na wewe ni mmoja upo kama Kalima Story.
Nipo kama Karima Story, yani siamini amini.
Huamini. Of course huwezi kaamini.
Karima Story hapa kaweza bwana kuposti picha ambayo inaonesha Kajala akiwa amefuta picha zote ambazo zinamhusu Harmonize kwenye akaunti yake Instagram, lakini vile vile akaonesha kwamba watu ambao Kajala aliwafollow Harmonize hayumo kwenye akaunti yake ya Instagram, kwa maana yake akamwani follow.
Kwenye ile. Okay. Yeah, kwa hasira.
Alafu akaja akasema kwamba tayari Kajala kamwani follow Harmonize jamani. Huyo ni Karima Story sasa anaongea kwamba tayari Kajala kamwani follow Harmonize jamani. Unadhani vina muda basi? Penzi limedumu miezi mingapi hili? Inaogopesha kweli kweli kuingia kwenye mahusiano. So unajua tena Karima Story yangu anasemaga ni mtu ambaye yupo kwenye mahusiano yeye.
Yupo single. Na nimeona pia nani yule Luludiva na anasema kwamba hivi nashindwa natamani kuingia kwenye mahusiano lakini kile nikitaka tu kuingia mapenzi ya watu yanavunjika. Nimeona Asibi Benipo anaomba talaka, aachane na mke wake.
Ben Pol bwana nasikia yeye ndo anaomba talaka.
Anaomba talaka yeye kwa maana yake amechoka.
Mwanaume.
Mwanaume yani sijui hapo maana yake mwanamke anakupiga matukio mpaka anasema bora tu tuachane.
Sheria ni kubwa hii.
Alafu mwanamke akamwambia mimi unaweza kaniacha kizembe. Kwa hiyo nenda kuomba talaka, niandikie talaka, mimi nataka niachane na mwanamke.
Sheria ni kubwa.
Hatari sana. Hii dunia ni pana.
Hii mbona ndo naona kwa mara ya kwanza mwanaume anaomba talaka?
Sasa ndo hapo sasa ndugu yangu, yeye labda zipo tu, lakini useme ni kwamba tumeshangaza kwa sababu ni msanii, tuliamini kwamba labda yeye ndo anatakiwa aache na atoe talaka.
Au aga zipo nyingi ila mimi aga sifuatilii. Okay. Okay.
Lakini sasa hapo yeye ndo anaachwa, si yeye ndo maana yake kachoka sasa. Kwa sababu mwanamke ukimpa talaka umempiga labda umemnyanyasa, umemfanyaje, anasema hapana, mimi nimechoka, naomba talaka yangu niondoke.
Kachoka yeye.
Kwa hiyo mwanaume naye akiomba
Maana hapo inavyoonekana Ben Pol ndo aga ananyanyasika.
kwa hiyo mambo ya matumizi, hela, pesa, nataka pesa nikanunue kitu fulani, sasa hapana, sasa kutoa hela sivyo hivyo hivyo.
Kwa maana bora achane naye ili hata aoe mwanamke mwingine.
Sio atafute mwanamke mwingine.
Inawezekana atabadilisha dini ili aoe mwanamke mwingine.
Huenda, acha tuone ndugu yangu.
Kwamba bwana, kwa vile umekataa kunioa basi mimi nabadilisha dini.
Kwa hiyo swala liko mahakamani.
Nioe kisheria ya dini.
Kwa maana yake asibi swala liko mahakamani. Huenda watamlazimisha atoe talaka yule mwanamke. Ila ni hatari mno sana.
Mapenzi haya ni hatari ndugu yangu. Lakini vile vile hapa Karima Story akaja tena akaposti Harmonize na Kajala, alafu akaweka X na kusema kwamba Kajala ameshafuta picha zote na Harmonize, kwani hela imeisha au imekuwaje? Kama maachana anaruhusiwa kutaja kiasi gani alicholipwa Mama Paula. Konde Boy anataka kuhamia kwa Wema jamani.
Kwa hiyo anataka kutuaminisha kwamba amelipwa pesa, yani kile kipindi chote wanazunguka ilikuwa ni pesa, ni kiki. Wanafanya kazi kwa malipo.
Mama Paula maana Kajala alikuwa analipwa.
Okay, kwa hiyo tena sisi nataka kurudi kwa basi watu watakuwa wameshajua hata aweza akatrend hivyo. Kama ni kweli, kwa mfano itokee afu ndo aende kwa Wema Sepetu. Bwana unajua kwamba Harmonize, alafu tena wewe wapenzi unajua Harmonize kumbaga tu ni mchezo wake, hamna kitu chochote hapo kinachoendelea.
Alafu tena wao wapenzi.
Hamna kitu cha maana.
Anasema kwamba kama ameachana naweza naruhusiwa kutaja kiasi alicholipwa.
Kajala, Mama Paula.
Karima Story anakitoa wapi?
Huenda anajua, sasa unajua, huenda ndo michongo ambao wanasema hamna, basi unajua ni mpenzi wangu. Unajua labda alimuulizia hivi Kajala kweli umeamua kuwa na mahusiano na Harmonize? Hapana, nimepewa hela kadhaa, nataka tu nifanye mchongo hivi na hivi.
Huyu hapa akasema kwamba jamani, tulioko single tuendelee kuomboleza. Kwa sababu kwamba sasa na zile tatu itakuwaje jamani? Kwa sababu kwamba bado najiwazia tu hivi, ni kwamba nyie wote mmeshapata vitanda. Huyu naona ni muuza vitanda. Kwa sababu kwamba kwani Harmonize na Kajala wao wanasemaje jamani? Maana tunaongea sisi tu.
Alafu wao tuone wanatoa matamko.
Sasa kwamba kikubwa amepiga tu. Kwa sababu kwamba leo unamcheka tena wakati mlikuwa mnampa sifa za kijinga. Yani kweli wewe ni mbea mkubwa. Yani leo unamsema Harmonize kwamba yani leo unamsema Harmonize na kumzalilisha na kukulipa kote kule. Jamani, kisa tu msifie na umtukane Diamond, ila leo unamsaliti kweli.
Kwa hiyo huwa ni hivyo kumbe, analipwa pesa kubwa, amsifia Harmonize na Diamond atukanwe.
Karima Story. Kwa hiyo hapa anasema kwamba Karima Story leo ni wa kumsema Harmonize.
Lakini si yeye masuala yote akija negative lazima aongelee. Akija ikiwa ni positive analiongelea pia.
Huyu hapa anasema kwamba acha uchawi wewe, uitwe uchawi tu. Aisee, uchawi upo.
Huyu mwingine anasema kwamba kwa hiyo mapenzi yote yale wameachana, ukuta Harmonize anampenda Paula, mtoto kamzidi uzuri mama yake. We hata ningekuwa mimi ningepagawa. Alafu mastaa wameachana na wanahela, alafu sisi kinasieleweki tunaogopa kuachana. Nyie dunia hii bwana, mapenzi ya kweli tutayakuta mbinguni kwa Bwana Yesu tu.
Huko kwingine kwamba sisi ambao tuna pesa tunang'ang'ania penzi, lakini wastaa wenye wana pesa zao, siku zote wenye pesa ndio wanafanya maamuzi haraka.
Kwamba mastaa wana pesa zao wanaachana,
Lakini wewe wenye pesa, maskini sisi tunakuwa tunaogopa sasa tunapata wapi tena mwanamke wa hivi?
maskini umejinyenyekeza.
Mwanamke ambaye alikuwa ni mzuri, yuko hivi anajali, hata kama sina sana pesa tuna share hivyo hivyo tu, maskini maisha yanaendelea.
Nitampata wapi mwanaume wa hivi?
Sasa tajiri sasa unaniumbisha nini? Pesa ninazo, najua kutafuta mwenyewe na mradi wangu, afu niendelee kubembeleza wewe kwa lipi? Kwa hiyo bado hivyo matajiri mara nyingi ndio wanaachana kuliko sisi ambao
Huyu hapa anasema kwamba hii nilianza kuhisi Paula kuposti picha za babake kila muda, nikahisi kabisa lazima kuna jambo.
unajua Paula kidogo si mahaba kwa babake amerudi.
Amerudi eh?
Na aliweka alimpost Insta story akasema nakupenda sana babangu, my papa. Kwa maana yake ni unaona masi vile mauzauza nini mapicha picha, naona umeshaelewana na mzee wake, mambo yako fresh. Yako poa sasa hivi. No, ndo jambo zuri.
Kwa ndio maana huyu hapa anasema kwamba mimi nilipoona Paula tu ameanza kuposti picha picha nikajua hapa
Lakini sasa hivi nani Harmonize haiko vizuri na baba na mamake.
na mama yake.
Wacha tuone.
Huyu hapa mwingine anasema kwamba naombeni kuuliza, kwani kuna ubaya gani kula kuku na mayai yake? Kwa sababu kwamba ashapata ada ya dogo mpaka university, kwa hiyo hana shida.
Nani sasa?
Kajala,
Kajala kapata hela ada ya nani ya mtoto wake.
mpaka university.
Jamani, jamani. Kwa hiyo alikuwa amefuata hela. Watu na mambo. Haya bana. Sisi hatutaki kuwapinga.
Huyu anasema kwamba mambo yenyewe kama haya, alafu wanatupunguzia vifurushi ka mambo ya kusimuliwa na masoni nane anataka. Kwa sababu kwamba mzee wa kiki ni mzee small tu. Kwa sababu kwamba anasubiri tumalize maombolezo jamani. Wasubiri tumalize maombolezo jamani. Kwa sababu kwamba mzigo huyu naona anatangaza biashara. Kwa sababu kwamba nasikia Harmonize alitaka kuhamia kwa mtoto baada ya kuona Kajala kashamalizana naye.
Inabidi apige hatua.
Bidi apige hatua.
Nikurudi nyuma kwenda mbele. Sasa hapa nitafute mtoto wake sasa hapo nimweke sawa.
Huyu hapa anasema kwamba Harmonize nasikia kimeumana, amefukuzwa. Njoo nikupangishe majoho. Ukae na Shilole bwana. Majohe.
Majohe.
Bwana, weka comment yako hapo chini na sitapita nayo, lakini kwa wewe bado hujasubscribe, fanya kusubscribe sasa ili uwe mtu wa kwanza kabisa kujipatia update zote ambazo sisi tutakuwa tunapita nazo daily.